Nachoomba kwamba ikisimama wakishuka watapata shida kupiga mguu mpaka huku, lakini wakifika wakirudi tuwapokee. Lakini tukisha kuwapokea tuwahusie tu, siku nyingine uliza safari gari inakwenda wapi. Usipande gari kwa kumuona dereva. Dereva ana safari yake. Muulize kwanza unakwenda wapi. Na kwa sababu atakuwa amechoka, hata kama kuna chai tuwapatie ili angalau joto lipungue, warudi fahamu vizuri. Na hili muhimu nasema kwa sababu moja tu. Wachina wana busara nyingi, na moja katika busara yao wanasema, kwa Kichina sijui, lakini kwa Kizungu wanasema in time of war even a grain can tilt the scale. Yaani wakati wa mapambano, wakati wa harakati, ile punje moja ile inaweza ikabadilisha mezani. Kwa hivyo hutakiwi kuidharau ikiwa unaweza kuipata, lakini ikiwa ni ambinde mwenyewe keshaamua kwamba sisi tunamuonea huruma yeye. Kwa hivyo mimi naomba sana katika hili ili safari yetu tuendelee. Hii ni katika tu maafa ya safari. Lakini safari yetu mimi nasema kama hivi tunavyoona, baada ya kutoka uchaguzi wa 2015 ambao tumeona ulivyokuwa, ulikuwa hauingii hata akilini. Lakini wa 2020 ukafurutu ada, maana ilikuwa ni wa kugawa heka. Naam, kwa sababu kuna, ndio nasema hili napenda kulirudia kila pahala kwa sababu linauma. Kuna mtu ana kura 37 sasa hivi yumo bungeni, kaachwa mtu wa chama chetu ambaye ana kura 5,000. Na mifano mingine imo mingi hapa jimbo la Malindi, naona ndio mfano mzuri zaidi. Lakini tujue kwamba hilo halikuwa kwa bahati mbaya, maana ulitegemea baada ya uchaguzi wa 2015 tukawaachia wakaweko peke yao miaka 5, yaani uwanjani hamna hata goalkeeper, umewekewa penalty. Sasa pia wamekosa.